Hivi Angel, umekuwaje mwanangu? Umegeuka akili au umefanyaje?
Umenipigia simu.
Mbona umebadilika namna hii jamani?
Umenipigia simu unataka nini bibi?
Nilivyokulea ndivyo unavyokuwa kweli?
Unataka nini kutoka kwangu?
Haya bwana.
Hapa nilipokaa, kama ni mfuatiliaji wa kipindi cha GLOBALJAMII, basi utakumbuka tuliwahi kufika pia katika eneo hili la Mbezi Msumi jijini Dar es Salaam, na tulikuja kwa bibi yetu Swai ambapo yeye alikuwa akiishi hapa, yeye pamoja na mjukuu wake, na kikubwa ambacho kilikuwa kikimsumbua kwa wakati huo ni kuhusiana na sukari, lakini pia moyo wake ni mkubwa, lakini kutokana na matatizo hayo pia ilipelekea kukatwa miguu yake yote miwili. Ni bibi ambaye kwa sasa hivi hana ndugu yoyote kwa sababu wote walifariki na kabaki yeye peke yake kwenye upande wa ndugu, lakini alibahatika kupata watoto wawili, mmoja alifariki, lakini mmoja ni kama amemtelekeza kwa sababu mpaka sasa hivi hajui alipo na hahitaji kujua mama yake anaendeleaje kwa sasa. Kilichotuleta leo ni kuhusiana na yule mjukuu ambaye alikuwa akiishi naye hapa, ni ameondoka au tuseme amemtelekeza, kwa sababu bibi anasema hajui alipo na aliondoka bila kumuaga na vitu ambavyo vinaendana na hivyo. Kwa hiyo tumekuja tuweze kufahamu ni namna gani hasa wewe Mtanzania au wewe Msamaria mwema unaweza kumsaidia kwa chochote kile ili bibi angalau aweze kuwa katika hali yake ya kawaida, lakini japo atakuwa na matatizo ya ugonjwa, lakini akipata ile faraja, naamini kuna amani ya moyo ambayo ataipata kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga, karibu sana.
Nina pressure, nina sukari na moyo ni mkubwa. Kwa hiyo nina hema kwa nikiongea, yani nina hema sana.
Na ndio hivyo vyote ambavyo vimepelekea sasa hivi mwili wako kuvimba tofauti na kipindi cha nyuma. Hebu niambie ni kitu gani hasa ambacho kimetokea mpaka mjukuu wako ambao ulikuwa unaishi naye akaamua kukutelekeza na kukuacha peke yako?
Tulikuwa tuna uhusiano mbaya tu tangu mwanzo. Tulikuwa tu hanipendi, maana mara ananiambia sikupendi, nataka niende kwangu, sikupendi. Lakini sasa mimi nanyamaza tu, sasa nifanyeje? Sikutaki, sikupendi. Ananinyima sasa, ikafikia stage ananinyima chakula, hamna chakula.
Mpaka anasema nataka niende kwangu, kwani hapa mlipokuwa mnaishi ni sio nyumbani kwake? Hapa mnapoishi ni palikuwa kwa nani au ni kwa nani mpaka sasa hivi?
Hapa ni mimi nilikuwa nakaa Manzese uzuri. Sasa barabara ikaja kutubomolea nyumba zetu. Sasa wakasema wakanani kule walikoengua wakatulipa. Sasa mimi waliponilipa nikamwita nikamwambia anisaidie kunitafutia kiwanja nijenge hata angalau vyumba vitatu tu. Haya, akakubali, akaja akaninunulia kiwanja hichi ndio akanijengea.
Wakati wewe unamwambia njoo nataka unitafutie kiwanja tujenge, ye wakati huo alikuwa wapi?
Dodoma.
Alikuwa Dodoma. Kwa nani?
Kwake.
Alikuwa na familia yake. Ameolewa.
Yuko na bwana hajamuoa, lakini
Kwa hiyo alikuja kwako akiwa amemwacha.
amejaa na biashara zake.
Kwa hiyo akaja kwako akiwa amemwacha baba watoto wake, akaja nyumbani kwako kwa ajili ya kukusaidia. Sasa unafikiri ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka yeye kuamua kukuacha tena na kuondoka tena katika hali hii ambayo ukiwa umezidiwa zaidi?
Sijajua kwa sababu kila mtu ana mawazo yake. Inawezekana mimi kwa vile nakaa naye, nimekaa naye mwaka mzima bila kukutana na mume wake, akili imebadilika.
Kwa hiyo zinaenda zikichange siku hadi siku.
Kwa hivyo alivyokuja hapa kwako wakati anatoka kwa mume wako, kwa mume wake yeye, alitoka wakiwa wameachana au wametoka akiwa anakuja kukusaidia majukumu?
Unisaidie.
Kusaidia. Na mume wake alimruhusu. Kwa hivyo alivyokuwa anakaa huko alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa amefungua duka, duka lake lilikuwa hapo ng'ambo. Akawa anauzauza duka lake.
Nakumbuka kipindi kile tulivyokuja mlikuwa mnaonekana mko sawa. Ni wakati gani hasa ambacho au ni wakati upi hasa ambao mambo yalibadilika na mpaka kupelekea yeye kuondoka?
Ni wakati ule ule tu. Hakuwa na mawasiliano mazuri tena. Akawa na ananibadilikia, mi sikupendi, nataka kwenda kwangu, mi nimeacha nyumba yangu kwa ajili yako. Basi mambo mengi tu.
Na wakati anaondoka alikuaga?
Hakuniaga.
Hakukuaga. Ilikuwaje?
Ameamka tu usiku siku na kufunga vitu vyake na kuondoka.
Na wakati anaondoka ulimuona?
Nilikuwa nimelala.
Kwa ukaamka tu asubuhi hayupo. Pengine ulijaribu kumtafuta, kumuuliza alipo.
Na sasa siwezi kutafuta mimi.
Kwa alivyoondoka hujamtafuta tena.
Nitafuta simu sina.
Namba yake huna.
Miguu sina.
Kwa hivyo baada ya kuamka asubuhi kukuta mjukuu wako ameondoka amekuacha mwenyewe, ni kitu gani hasa ambacho kilifuatia baada ya hapo?
Ndio majirani kujua kwamba nani mwanangu kaondoka, kaniacha mwenyewe. Sijagombana. Sijagombana naye. Wala. Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni ni shahidi. Sijainua kinywa changu kunena neno lolote juu yake.
Kwa dada, sasa hivi bibi umemwacha na nani kule nyumbani?
Nyumbani kwa sababu mimi na mdogo wangu, kama unakumbuka historia huku, mdogo wangu ambaye yuko Dar es Salaam, nikamwaga nikamwambia mimi naenda mkoani kwangu. Unajua nilikuwa mimi na mume.
Nakumbuka uliniambia kwamba hata mume wako alikuwa kama haoneshi kupenda wewe kuwa na bibi, ila wewe ulichagua kuwa na bibi. Nakumbuka uliniambia hivyo.
Kwa hiyo kutokana na shida ya hapo nyumbani kutokea matatizo makubwa tu mengi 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 mengi, ikadiriki mpaka kuna mfanyakazi ambaye nilikuwa nimemchukua huku ninapokaa mimi, nikawa nimekuja naye huko Dar es Salaam, nikaleta shida kubwa kubwa, huyo mfanyakazi pamoja na huyo bibi. Na mimi pia kutokuwa na maelewano na bibi, ukawa nyumba haina amani, hakuna maelewano. Nikaona hapana, ngoja niepushe shari, kwa maana nimeondoka sasa hivi nina mwezi labda na leo ni tarehe 1, mwezi labda na siku zake hivi toka nimeondoka hapa.
Matatizo gani ndugu yangu ambayo yalitokea? Maana da
Matatizo yaliokuwepo ni hivyo kutokuelewana, ndio maana nikakwambia nilikuwa kuna amani baina ya mfanyakazi, mimi na bibi, hakuna maelewano, familia hakuna maelewano.
alikuwa na lakini sana sana maelewano yalikuwa hayapo kati yako wewe na bibi, si ndio?
Yaani maelewano yapo na bibi ndio.
Bibi alikuwa anafanyeje?
Mambo mengi, mambo ni mengi, mpaka kuamua mtu kuondoka ni mtihani sana. Nimeshindwa, nimeamua kuondoka.
Basi niambie hata moja tu ndugu yangu alichokuwa anakifanya.
Ni maneno, ukorofi na yaani ile kutokuwa na kile kitu utu. Yaani utu tu kusema kwamba mimi Ni mtu ambaye na uhitaji.
Utu.
Kwa maana kama na uhitaji, huyu mtu kajitolea kupambana na mimi mpaka dakika 90. Na si wa leo, toka ugonjwa umempata sasa hivi labda mwaka wa 6. Kwa maana mtu kajitoa miaka yote kapambana na mimi mambo mengi, Leo hii kauli ulimuumba, kauli imenifanya mimi nimechemka kabisa kabisa, ni ukweli. Yaani kauli yake ya mdomoni ilikuwa ni nzito upande wangu, bila kujali huyu mtu nimempa haya maneno ni binadamu, ana roho na ana moyo pia. Ya, hicho tu.
Alikuwa anakuambia kama maneno gani hivi?
Maneno ni mengi. Kwa mfano bibi yangu, uasilia wake, bibi yangu ni mkorofi. Yaani huyo ni uasilia kabisa wa maisha yake, full historia kwamba ni mkorofi. Lakini pia akawa hana hekima. Kwa mfano, unamsaidia na kwamba unanisaidia nini? Unanisaidia nini wewe? Ondoka nyumbani kwako, una msaada gani? Wewe ni nani? Unataka kunitoa mimi msukule ili upate pesa, upate mali. Wewe ni mtu gani wewe, mbwa mkubwa? Nyumba ilikuwa ina kelele, wote hapo nyumbani wanajua jamani, ni kelele za kutosha. Nimechemka kwa kweli. Mungu anisaidie. Yeah. Nimefikia stage mbaya kwa sababu mimi ni binadamu, alafu angalia mimi ni mjukuu tu, mimi si mtoto. Mimi ni mjukuu. Familia yako imekukataa, mtoto wako yupo hai alikukataa, wajukuu wengine unao watano wakukataa. Nimejitoa mwanga kupambana na wewe. Kumuuguza mtu mzima ni kazi. Ina uhitaji mkubwa, nikusogezee kila kitu. Chooni nikupelekee maji, nikutafutie chakula ule, nikufulie. Lakini bado pia una utu wala hekima ya Mungu una moyoni mwako. Kusema huyu mtu anapambana na mimi, unasema nina msaada gani? Mshenzi mkubwa wewe, unataka kunitoa msukule, una msaada gani na mimi? Ondoka, niache mwenyewe, mimi na uwezo wa kuishi mwenyewe. Ondoka. Yaani yule ni bibi yangu mzaa mama, lakini nilipofikia nimesema hata umauti wake sijui kama nitausogelea. Mungu anipe roho ya msamaji yule bibi.
Kwa jina naitwa Margaret, mimi ni jirani yake na huyu bibi. Mimi ninachoomba tu kama walivyotangulia kusema waliosema, ni kweli huyu bibi anaumwa, anahitaji msaada. Na hapa anapoishi huko peke yake. Kuna kipindi hali ilikuwa sio nzuri mpaka walilazimika hapa kuja kumchukua serikali za mitaa. Mchungaji alifanya hiyo process, wakaja wakamchukua serikali za mitaa, ndo wakawa wameenda kuongea na watu wa nani wa dawati la jinsia, wakawa wamemsaidia kumpeleka Sinza. Akahudumiwa kule, akawa ametoka. Lakini hata hivyo alivyotoka, kwa sababu kule ni nani ya bure, hawakumpa bibi, anatakiwa kuna vidonge huwa anatakiwa atumie kila siku. Kwa hiyo kule alivyotoka ametoka tu, hawajampa dawa yoyote. Ana mwezi sasa kama wa pili hatumii dawa yoyote. Ndio maana unakuta saa nyingine hata huo uvimbe hauwezi kupungua kwa sababu zile dawa ambazo huwa anazitumia hapati. Hivyo alafu pia yani kwa watakaoguswa kumhudumia bibi, hana hata hela ya matumizi hapo alipo. Ni kwamba ndio hivyo, analazimika kula chochote ambacho kitaandaliwa na jirani yoyote atakayejisikia, analazimika kula. Lakini unakuta kwamba kulingana na afya yake na maradhi alionayo, kuna vitu baadhi hapaswi kutumia, lakini anatumia, atafanyaje? Kwa sababu anasaidiwa. Kwa hivyo mimi nilichokuwa tu naomba kwamba kwa Mtanzania yoyote atakayeguswa, basi tumsaidie bibi ili apate kwanza, apate mtu wa kuishi naye hapa wa karibu, kwa sababu jirani huwezi ukamtegemea hata usiku kwamba ana uwezo wa kufanyaje, wa kutoa huduma yoyote, mfano labda akizidiwa.
Baada ya hapo sasa, mpaka kipindi kile alipomleta huyu bibi anaishi peke yake, hana mtu wa kukaa naye, hakuna chakula, anasaidiwa na majirani wa Samaria. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada kama kuna uwezekano tupate mtu ambaye tulikuwa anapata mshahara wa kukaa naye, maana huyu sio kuku, ni binadamu.
Global Jamii ni kipindi ambacho kinalenga kugusa maisha ya watu wenye uhitaji mkubwa sana katika jamii zetu.
Nasumbuliwa na uvimbe.
Matatizo, changamoto na taabu.
Naomba Watanzania wenzangu mwenye moyo wake aanze kujitolea. Kutoa ni moyo, si utajiri.
Naitwa Anna Mbawala, ni mtangazaji wa kipindi cha Global Jamii kinachoruka mara moja tu kwa wiki kupitia Global TV Online. Wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo duniani, uweze kuwashika mkono waweze kusimama tena. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0714 20 73 95.
YouTube tunatumia Global TV Online. Popote ulipo, tutakufikia.